Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Philip Isdor Mpango amewataka Watanzania kuachana na mafundisho potofu yanayojikita katika miujiza yanayotolewa na baadhi ya viongozi wa dini na badala yake waumini hao wafanye kazi kwa bidii ili kujipatia fedha. Daktari Mpango amesema hayo wakati wa ibada ya jubilei ya miaka 125 ya uinjilisti jimbo la Iringa na miaka 50 ya ukuhani ya Mhashamu Askofu Tarcus Ngelako iliyofanyika kwenye viwanja vya Kichangani katika halmashauri ya manispaa ya Iringa. Dr. Mpango amesema kuwa kwa sasa uinjilishaji umekuwa na changamoto kubwa kutokana na kuenea kwa mafundisho potofu na imani kali za kidini, jambo ambalo limepelekea watu wengi kutokufanya kazi na kukimbilia kwenye miujiza ambayo miujiza hiyo imekuwa ikiwanufaisha na kuwatajirisha watu wanaodaiwa ni watumishi. Mwisho wa Alama News kwa hivi sasa. Endelea kutufuatilia katika mitandao kama Instagram, Facebook, YouTube, TikTok na Twitter ambako unapatikana kama Alama Online TV. Mimi ni Sifali, hadi wakati mwingine.
Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, tafadhali subscribe Alama Online TV na kisha bonyeza alama ya kengele.